Mitindo ya ovyo ovyo tu, utasikia maokoto, muda wa maokoto ni mitindo ya kidunia, muda wa maokoto, oya cheua sijui nini, yaani mitindo ya ovyo ovyo. Yaani kuna nyimbo za kidunia ambazo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena unayefuatilia chaneli yetu ambayo ni nzuri sana, ambayo tunakuletea mafundisho ya neno la Mungu. Siku ya leo nimekuja na mada ambayo inasema tusifuatishe namna ya dunia hii. Anaposema tusifuatishe namna ya dunia hii, ana maana ya kwamba tusifuate mitindo, mwenendo, mitindo ya dunia hii. Mitindo ya dunia hii. Na maana kuna namna ya dunia inavyoenenda, sisi tuwe tofauti, tusifuatishe. Kwa lugha nyingine, sisi tuwe na mtindo wetu wa kiungu, wa kimbingu, ili dunia iweze kutufuatisha. Badala ya sisi tuifuatishe dunia, bali yenyewe ndio itufuatishe sisi. Ndio maana akasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yalivyo. Haleluya. Kwa hiyo hapo maandiko yanatudhihirisha kwamba kumbe ipo namna ya dunia. Namna ya dunia tumeona ni kwamba ni mtindo wa namna ya maisha, ni mtindo wa namna ya kuishi, ni mtindo wa namna ya kuenenda, ni mtindo wa namna ya dunia wanavyowaza, wanavyofikiri, wanavyotembea, wanavyonena kiusemi, wanavyovaa kimonekano. Ni mtindo na namna ya kidunia. Tusiufuatishe, bali tugeuzwe kwa kufanywa nia, fikra zetu. Nia ni fikra, fikra zetu zifanywe upya. Kwa hiyo tukifanywa upya, tuwe na mwenendo tofauti na dunia inavyoenenda. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 26 mstari wa 69 mpaka 73, tutaona mada inayomhusu Petro pale. Hapa tunataka tuone ni kwamba waliangalia namna ya matendo yake. Alipokana mara ya kwanza akatoka, alipokuwa anatembea wakasema, mbona namna ya utembeaji anafanana kama alikuwa pamoja na Yesu. Baadaye namna ya usemi wake anavyosema, kinywa, maneno, namna ya usemi kinafanana na kwamba walikuwa wote, ni kwamba ni mwanafunzi wa Yesu. Hapo tunaona kwamba kwa hiyo kumbe kuna namna ya usemi, kuna namna ya kutumia kinywa, ya semi, kuna mtindo ya usemi ambao inatakiwa uapply wewe mtu wa Mungu, uwe nao, uishi, uuchukue baada ya wewe kuokoka, uuchukue uwe sehemu ya maisha yako, badala ya kufuata semi, namna ya usemi wa kidunia. Dunia kwa mfano, oya ni aje, oya wasera ni vipi, oya ni aje, konki, mambo ni aje, gudi, shega, oya oya. Kuna namna ya lugha unayoitumia iwe kielelezo, iwe ya kimbingu. Katika kitabu cha Timotheo sura ile ya 4 mstari wa 12, maandiko anasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo. Yaani uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo. Hapo watu waliookoka uwe kielelezo kwao. Mavazi, kuna mavazi ya wanaita kacha, yamechanachwana hata yaeleweki. Mavazi ya kike yamekuwa ya ovyo ovyo sana sasa hivi, ovyo.
Kwa hiyo anasema tusiufate ulimwengu, mitindo ya kidunia hiyo sio ya kufuata. Kuna lugha sasa hivi, unajua tunaishi kwenye dunia ambayo shetani naye anajitahidi sana kuleta misemo, mitindo tofauti ya namna ya watu wake waiishi, na anajua kwamba wakiishi watu wake moja kwa moja watu wa ulimwengu wa nuru watakuwa wanaiona. Na sasa hivi imeingizwa sana mpaka makanisani, mpaka katika watu wa Mungu wanaitumia mitindo ya ovyo ovyo tu. Utasikia maokoto, muda wa maokoto ni mitindo ya kidunia, muda wa maokoto, oya cheua sijui nini, yaani mitindo ya ovyo ovyo. Yaani kuna nyimbo za kidunia ambazo kuna mitindo yake, kuna misemo yake ya kidunia katika nyimbo hiyo hiyo inachukuliwa hadi inazagaa katika ulimwengu wa giza. Watu wa giza wa mataifa wapagani wanaitumia, mpaka hao watu wa Mungu na wenyewe sasa wanaichukua. Yaani unaweza ukachukua ni kimsemo tu, mbona watu wengine yani kimezuka, kumbe kimezalishwa katika ulimwengu wa giza, kimezalishwa kikaletwa kwa watu wa giza. Watu wa giza wapo duniani na sisi tupo duniani. Basi wanajua tu, shetani anajua tu akizalisha mtindo fulani watu wa giza wataiga. Wakiiga watu wa giza, tayari watu wa Mungu na wenyewe wataichukua. Sasa haitakiwi katika ufalme wa Mungu, kwa sababu sisi ndio tunatakiwa tuzalishe misemo na mitindo ambayo natakiwa waige. Badala yake sisi nuru tunaliiga giza, badala yake wenyewe ndo giza linatufunika. Hapa Mungu anasema na ili tufaidike na Mungu, basi tusifuatishe namna ya dunia, tupate kujua hakika mapenzi ya Mungu alivyo mkamilifu, alivyo na mkuu, alivyo na anavyobariki, anavyotenda, anavyotupenda, anavyotufanikisha, anavyotubariki, anavyotuneemesha, tupate kujua kumbe mitindo au mienendo mibovu inaweza kukufunika ukaenenda katika hiyo na usijue namna Mungu, mapenzi ya Mungu yanavyotendeka kwenye maisha yako. Unaweza usijue kabisa. Tusiufuatishe ulimwengu, tukigeuza fikra zetu, nia zetu, tukawa tunawaza mazuri ya kimbingu, ya kimungu, hapo katika vinywa vyetu, katika sehemu zetu, katika mwenendo wetu, katika matendo yetu, katika ya tutatoa vitu, matunda yaliyo mazuri, tutatoa semi nzuri za kimbingu, hatutafatisha namna ya dunia hiyo. Mungu akubariki. Amen.